Trumpet. Katika ukurasa wa mada asubuhi ya leo utakuwa nami Faraja Sendegea, na kama ilivyotambulishwa awali, tunayatazama maadili ya viongozi wa umma, na studioni tunao wageni wetu Bwana Tixon Zunda, katibu kiongozi huyu wa utumishi wa umma, lakini pia tunaye Sheiba Bulu, huyu ni afisa habari kutoka Secretariat ya viongozi wa umma. Karibuni sana katika Morning Trumpet asubuhi ya leo.
Asante.
Naam, labda tuanze moja kwa moja na mada yetu tukijaribu kupitia mambo tofauti tofauti, lakini kwa faida ya mtazamaji wetu, tunaposema maadili tunataka kumaanisha nini, Sheila, na hasa kwa viongozi?
Asante. Tunaposema maadili, iwe kwa viongozi au kwa watumishi wa umma au kwa mtu mwingine, tunasema ni tabia na mwenendo mwema wa kimaadili katika jinsi ambavyo unaendesha maisha yako kila siku au taratibu za sehemu ambayo inakuongoza. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kiufupi, ni tabia na mwenendo mwema katika jamii husika.
Bwana Zunda, tunazungumza mada hii ikiwa ni wiki iliyopita Rais alisaini hati ya ahadi za maadili ya viongozi wa umma, watumishi wa umma na pia sekta binafsi. Kabla hatujaingia kwenye ahadi zenyewe na namna zitakavyofanya kazi kwa watumishi wa umma, manake tuliambiwa kwamba itakuwa ni sehemu ya masharti ya ajira na uteuzi. Tuna maana gani tunaposema viongozi wa umma na watumishi wa umma? Tofauti yake nini?
Tofauti ni ndogo tu kwamba wale viongozi wa umma ni wale ambao wametamkwa na wanawajibika kutekeleza masharti yaliyopo katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 95, ambayo mara nyingi huwa orodha yake inaongezwa na rais kupitia gazeti la serikali kutoka muda hadi muda. Na wale watumishi wengine ni wale ambao hawatajwi kuwa sehemu ya wanaokuwajibika na masharti ya sheria namba 8, ya sheria namba 13 ya maadili ya viongozi wa umma, kwa maana ya wale ambao wametajwa na sheria ya namba 8 ya utumishi wa umma, lakini pia kuna wale ambao wanawajibika na ile sheria ya mahusiano kazini namba 6. Kwa hiyo wale watumishi wengine ambao si viongozi kwa mujibu wa sheria, hawa ni sehemu ya watumishi wa umma na wana wajibu wa kutoa huduma kwa umma. Na ndio maana wakaitwa utumishi wa umma, kwa maana ya kujenga ustawi wa umma na wananchi.
Kwa hivyo kwa maelezo yako naweza nikapata maneno machache kwamba viongozi wa umma ni watumishi wa umma, lakini si kila mtumishi wa umma ni kiongozi.
Ni kiongozi kabisa.
Aha. Na hati ya ahadi za maadili ya uadilifu zimesainiwa na rais. Hii ina maana gani? Hebu tupitishe kidogo kwa namna zitakavyofanya kazi.
Na kwanza ina maana kubwa kama alivyosema Sheiba hapa mwanzo kwamba maadili katika utumishi wa umma ni misingi. Kama misingi ni taratibu. Kama ni taratibu ambazo zinazingatia mambo makubwa manne hivi. Jambo la kwanza ambalo mara nyingi tunaliangalia ni kwamba maadili yanazingatia uweredi. Uweredi kwa maana ya professionalism. Na hili ni jambo muhimu katika kutoa huduma. Huduma zisizozingatia uweredi ni huduma zenye mashaka. Lakini la pili, tunazingatia uaminifu kwa maana ya integrity, kwamba kuwe na mahusiano ambayo hayana mashaka katika utoaji wa huduma kwa umma. Lakini la tatu ni uwajibikaji kwa maana ya accountability. Lazima kuwe na uwajibikaji na mtu awajibike kutokana na matendo au maamuzi anayoyafanya. Na ndio maana ya essence ya accountability. Na la mwisho ni usikivu. Utumishi wa umma kwa maana ya kujenga ustawi kwa umma, kujenga ustawi kwa watu, lazima kuwepo na usikivu kwa watu ili uweze kuwajibika kwao. Kwa sababu mara nyingi tunazungumzia swala la usikivu kwa maana ya kwamba watumishi wa umma kama wakiwa wasikivu na wakaona kabisa kwamba wale wananchi na wale wateja wanaofika kwao ndio waajiri wao, kwa hiyo watawaheshimu, Watawahudumia vizuri na watakuwa karibu nao.
Tikson, nakushukuru sana. Sheiba, wewe ni afisa habari katika Secretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma, bila shaka umekuwa karibu sana na mchakato wa kuandaa ahadi hizi. Inatajwa kwamba itakuwa ni sehemu ya masharti ya ajira na uteuzi. Hii maana yake nini?
Hiyo inamaanisha kwamba tunasema ahadi ya uadilifu ni tamko bayana la hiari ambalo anayelitia saini anajibainisha au anajipambanua kwamba atakuwa tayari kuonyesha kwa uwazi uwajibikaji, jinsi namna ambavyo mienendo yake au tabia yake itakuwa ya kimaadili na jinsi ambavyo atakuwa anaungana dhahir kwenye mapambano ya kukabiliana na rushwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba itakuwa ni moja ya hizo sehemu au masharti ya ajira au ya uteuzi. Na ni kwa sababu kwamba tunasema atakapoingia kama ni mtumishi, miongoni mwa vitu ambavyo atafanya katika siku zake za awali ni pamoja na kupatiwa hiyo hati ya ahadi ya uadilifu. Atasoma masharti, ataelewa, atasaini. Kwa sisi upande wa watumishi. Lakini tunasema kwamba kwa sekta binafsi tunasema kwamba usipofanya hicho kitu utakuwa unajikosesha sifa za kufanya kazi na serikali. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vitu vya kuzingatia.
Katika baadhi ya makampuni na mashirika binafsi tunakutana na vitu vinavyofanana na hicho, vikitajwa kwa jina la Kiingereza Code of Conduct. Ni maana yake ndio hiyo, sio?
Ndio tunavyo Code of Conduct, lakini na hicho kinakuwa ni nyongeza. Kwa hiyo ni vitu miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vinatuguide katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Kwa tunaweza kusema sekta binafsi imekwenda mbele kidogo kabla serikali haijaona umuhimu wa kuwa na Code of Conduct au?
Hapana, sisi ndani ya serikali tunavyo hivyo vitu. Lakini ilikuja, tunasema hii ahadi ya uadilifu imetoka kwenye maabara ya ule mpango wa matokeo makubwa. Sasa ilionekana kwamba serikali peke yake imekuwa na juhudi nyingi za kuwa na watumishi ambao ni waadilifu, mapambano dhidi ya rushwa, lakini ikaonekana kwamba hizo jitihada zimekuwa zikifanywa upande mmoja, hazijajumuisha upande wa pili. Kwa hiyo sasa hivi kilichofanyika ni kwamba tumechukua hatua ya kujumuisha na wenzetu wa private sector ambao tunafanya nao kazi na tunafanya nao biashara, ili kuweza kuhakikisha sasa tuna huu mkakati wa kuwa na Watanzania ambao ni waadilifu, kuimarisha mapambano ya rushwa. Lakini jitihada hizi sio za upande mmoja. Jitihada hizi ni za jumla.
Asante Bwana Zunda, ziko ngapi ahadi hizi ambazo zimeridhiwa na rais wiki iliyopita?
Ziko ahadi tatu za uadilifu. Ahadi ya kwanza ni kwa ajili ya viongozi wa umma, ambayo hii
Hizo unazungumzia
hati ya ahadi, Ahadi ya
hati ya ahadi. Kwa tunayo ya viongozi wa umma,
tunayo ya viongozi wa umma ambayo itakuwa sehemu ya masharti ya masharti ya uongozi na uteuzi.
Na uteuzi
Lakini la pili, tunayo hati ya uadilifu kwa watumishi wengine. Maana ukiangalia huko nyuma waliokuwa wanatoa tamko walikuwa ni viongozi tu, na tulikuwa tunapokea malalamiko mengi kwamba mbona watumishi wengine ambao wengine wana rasilimali nyingi kuliko hata wale viongozi, mbona wao hawahusiki katika kutoa matamko? Kwa hiyo sisi pia tumesikiliza kilio cha wananchi kuhakikisha kwamba tunachukua mkakati ambao ni wa jumla unaohusisha kila mmoja. Kwa hiyo kama ni mgongano wa maslahi, hata mtumishi mdogo anaweza kuwa na mgongano wa maslahi. Kama ni matatizo ya matumizi mabaya ya madaraka, hata mtumishi mdogo anaweza kuwa nayo. Na ya mwisho ndio hiyo ya private sector, kwamba wote tunatoa huduma. Watu hii wafanyabiashara au makampuni, wote tunatoa huduma na wote tunataka tutoe huduma bora kwa mwananchi.